Yesu,
Honor and authority belongs to you.
heshima na mamlaka ni yako
In the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
Amen.
Amina.
Thank you so much.
Asante mno.
You can sit down briefly.
Mnaweza keti chini kwa muda mfupi.
I am going to be very brief in this lunch hour session.
Ninaenda kwa kifupi sana katika ibada hii ya mankuli ya mchana.
This lunch hour service.
Ibada hii ya mankuli ya mchana.
I want to talk a little bit about what is going on in this country.
Nataka nizungumzie kidogo kuhusu kile kinachoendelea katika taifa hili.
The authority of the grace that has been poured
Mamlaka ya neema ambayo imemiminwa katika taifa hili.
in this land. And I want to focus on the glory of the Lord that was prophesied
Na nataka kuangazia kuhusu utukufu wa Bwana
way back in the Bible.
uliotabiriwa katika Biblia,
And also about 3 weeks ago,
na pia kuhusisha majuma matatu yaliyopita.
I think 2 to 3 weeks ago, I began to go out
Na kisia majuma mawili ama matatu nikaanza kutoka nje,
to start calling the radio station.
nikaanza kupiga simu kwenye kituo cha redio,
And I said, the glory of the Lord is coming to visit the land.
nami nikasema utukufu wa Bwana unakuja kuitembelea nchi.
And I described the two visitations
Nami nikaelezea mtembeleo aina mbili moja kwa moja hewani.
live on radio. And I said
Nami nikasema
that in that conversation with Jehovah,
ya kwamba katika hayo majadiliano na Yehova,
the Lord took me into the meeting in Kisumu already in advance.
Bwana alinipeleka katika mkutano Kisumu kabla ya mkutano kufika.
And at that meeting,
Na katika huo mkutano
then the cloud of Jehovah,
basi wingu la Yehova,
the cloud of his glory,
wingu la utukufu wake
in that dream,
katika hiyo ndoto
came and enveloped the meeting
lilikuja na likaufunika mkutano, na likamfunika mtumishi wake nabii, likamfunika katika mkutano.
and enveloped his servant, enveloping the meeting. And I said out, and it came in waves.
Na nikasema ilikuja kwa minara,
The first wave, another wave, and the cloud of the glory of the Lord that you read in the Bible.
mnara wa kwanza na mnara mwingine, wingu la utukufu wa Mungu ambalo mwalisoma katika Biblia.
Only in the Old Testament,
Iko tu katika Agano la Kale.
that's when that was happening.
Hiyo ndio wakati hayo yalikuwa yakitendeka.
And so I knew that this would then be historic for the church.
Na hivyo basi nilijua kwamba hili litakuwa la kihistoria kwa kanisa.
And another visitation, again, the Lord came back to speak to me about the meeting in Kisumu.
Na mtembeleo mwingine tena Bwana akaja kuninenea kuhusu mtembeleo Kisumu,
About the big meeting in Kisumu.
kuhusu mkutano mkubwa sana Kisumu.
And in that conversation, now he showed me a tall column of his glory.
Na katika huo mtembeleo sasa akanionyesha mnara mkubwa mrefu wa utukufu.
And the Lord made me inside that. He brought me inside that column.
Naye Bwana akaniweka ndani ya huo mnara,
And that column was going all the way into heaven.
na huo mnara ulikuwa unaenda sambamba moja kwa moja kuingia mbinguni.
And the things that were happening inside that column of glory,
Na mambo yaliyokuwa yakitendeka katikati ya mnara wa utukufu,
that the Lord has not allowed me to share yet.
hiyo Bwana bado hajaniruhusu kushiriki.
What was happening between here and heaven, back and forth.
Kile ambacho kilikuwa kinatendeka kati ya hapa na mbinguni, kushuka na kurudi juu.
And then you saw what happened then.
Alafu mliona kile kilichotendeka. Basi
Can I have your phone? Is it your phone that has it?
je, naweza kuwa na simu yako? Simu yako ndio iko nayo,
But we have put it on the web.
lakini tumeiweka kwenye mtandao.
We have put it on the web.
Tumeiweka kwenye mtandao.
What happened is this.
Kile kilichotendeka ni hiki: niliomba nami nikasema, Bwana,
I prayed and I said, Lord, I hope you can open the eyes of some of them to see your glory.
na kisia unaweza kufungua baadhi ya macho yao wakauone utukufu.
Hallelujah. You both have the same thing I see here. Here. That is amazing. There you go. You have all the different types.
Hiyo inashangaza, mko na aina tofauti.
Now listen.
Lakini sasa sikiza,
Pastor Major General Chaka,
Mchungaji Meja Jenerali Chaka,
you know, The picture that caught the cloud of his glory.
Unajua ile picha iliyoshika lile wingu la utukufu,
The one we have posted on the website.
ile ambayo tumeweka kwenye mtandao
And we have brought the DVDs here to distribute.
na tumeleta kanda za video hapa kugawa.
It was the picture when the glory has landed, has touched.
Ilikuwa picha ya taswira wakati utukufu umekwisha shuka,
And it was like a tornado, like this. The cloud touched the meeting and was like a tornado, a funnel.
na ilikuwa kama mnara imeguza kwenye mkutano na inatoka namna hii na kwenda upande huu kama upinde.
But we were very surprised today.
Lakini tulishangazwa mno sana hivi leo,
Pastor Major General Chaka,
Mchungaji Meja Jenerali Chaka,
when the man of God was at the altar
wakati nabii wa Mungu alikuwa katika madhabahu akiwa pamoja naye,
with him, then Pastor Major General Chaka
basi mchungaji Meja Jenerali Chaka
was able to see the cloud of his glory when it was coming, about to reach.
aliwezeshwa kuona wingu la utukufu lilipokuwa linashuka karibu linafika.
Tremendous. Before it touched down.
Ya ajabu, kabla iguze chini, kabla ya kuguza chini.
Before it touched down, look at that.
Tazama hiyo.
This is, I don't know how to describe this. This is tremendous.
Hii ni ya ajabu, sijui namna ya kuelezea hii.
But you see, after the touchdown, this
Lakini unaona baada ya kuguza chini, baada ya kuguza chini,
after the touchdown. But before is tremendous.
lakini kabla ya hapo ni ya ajabu.
It's like a funnel of the glory that is a tornado from heaven in a cloud is coming. A funnel before it touched down. And then the other picture is when it had touched down.
Ni kama mduara wa utukufu unaozunguka ukibiringa kabla ya kuguza chini,
Before the glory touched down.
kabla ya utukufu kuguza chini.
But then this is when it has touched down.
Lakini basi huu ndio wakati ambao imeguza chini, hii hapa.
But this is before.
Lakini hii ni kabla.
Tremendous.
Ya ajabu.
We are living in historic times.
Tunaishi nyakati za kihistoria.
We are living in the most historic time in the entire church.
Tunaishi nyakati za kihistoria mno katika kanisa lote.
Before it touched, and you see that?
Kabla ya kuguza, unaona hiyo?
Before it touched down, and then when it touched down.
Kabla ya kuguza chini, alafu baada ya kuguza chini.
You can imagine.
Unaweza kuwazia.
This is very shocking. I may not show everybody.
Hii ni ya kushangaza, gaya ya kushangaza. Huenda sitaonyesha kila mtu.
And that is the glory I want to talk about today.
Na huo ndio utukufu naotaka kuzungumzia hivi leo.
Just a little bit.
Kidogo tu.
So, okay, thank you. We have the DVDs don't have it, right?
Kanda za video ziko hapa.
The DVDs here have when the glory has touched down.
Kanda za video ziko wakati utukufu umekwisha guza chini tu.
This one we were just given today by Pastor Major General Chaka, George Chaka.
Hii leo tumepewa na mchungaji Meja Jenerali George Chaka.
He told us, look, I caught it before it touched down. I know you have it when it has touched down, but when I saw it coming, I took his picture.
Alisema, tazama niliishika kabla ya kuguza chini. Najua mko na taswira wakati imeshuka chini, lakini niliipata kabla ya kuguza chini.
He was able to see the glory descending, about to touch down, to touch the meeting.
Aliwezeshwa kuona utukufu ukishuka ukiwa tu karibu kuguza kushuka kwenye mkutano.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Now I would like to talk about that glory.
Sasa ningependa kuzungumzia kuhusu huo utukufu.
Thank you so much.
Asante sana.
Thank you.
Asante.
Now, what is the message that the Lord is giving to the church
Sasa ujumbe ni upi ambao Bwana analipatia kanisa
by such a historic, never ever seen before visitation?
kwa kitu cha kihistoria kama hicho hakijawahi kuonekana tangu?
Listen to me, precious people.
Nisikilize watu wa dhamani, kwa sababu wakati mwingi
Because many times it might be possible
huenda inawezekana
for you to see such visitations
kwako wewe kuona mtembeleo kama hizo,
and say, oh, huduma letu ni moto sana.
alafu unasema huduma yetu ni moto sana.
Sisi tunatembelewa na Mungu.
Sisi tunatembelewa na Mungu.
Na wale ng'ambo hawatembelewi, na nyinyi kanisa yenu hamtembelewi.
Na wale ng'ambo, nyinyi kanisa lenu hamtembelewi.
Hapa Kenya kanisa zingine hamtembelewi.
Hapa Kenya makanisa mengine hamtembelewi, ambayo ni kweli hata hivyo.
Which is true, by the way. But it's easy for you to be in the euphoria.
Lakini ni kwako wewe kuwa katika mazoea.
Listen, precious people.
Sikiliza watu wa dhamani,
It's very easy for the visitation of the Lord to pass you by.
Ni rahisi sana kwa mtembeleo wa Bwana kukupita
By saying, you know, I belong to repentance and holiness. We have the prophet of the Lord.
kwa kusema unajua mie ni wa toba na utakatifu, unajua sisi tuko na nabii wa Mungu.
What is the message the Lord is speaking to you?
Je, ujumbe ni upi ambao Bwana anakunenea wewe,
Speaking to the church
akilinenea kanisa
in this kind of historic, never ever seen visitation.
katika aina ya mtembeleo kama huu ambao haujawahi kuonekana katu?
It is very powerful to see,
Ni ya nguvu sana kuiona,
but it's even much more powerful to know.
lakini hata ni ya nguvu zaidi kujua.
Listen, precious people.
Sikiliza watu wa dhamani,
We know that the glory of the Lord
tunajua kwamba utukufu wa Bwana
that is visiting Kenya right now
ambao unaitembelea Kenya sasa hivi
was prophesied by Daniel the prophet,
ulitolewa unabii na Danieli nabii,
was prophesied by Joel the prophet.
ulitolewa unabii na Yoeli nabii.
Isaiah talked about it.
Isaia alizungumza kuihusu, Yeremia alizungumza kuihusu.
Jeremiah spoke about it. And so if we really want to understand the message that's resonating
Na hivyo basi, ikiwa tunataka kuelewa ujumbe unaojitokeza
from this kind of historic visitation,
kutokana na aina hii ya mtembeleo wa kihistoria,
it will be important for us to go into the Bible
itakuwa muhimu sana kwetu sisi kwenda katika Biblia
and begin to dig, to mine
na kuanza
that scripture that speaks about it.
kuchimbua lile andiko linalozungumzia kuihusu.
What does the scripture say about it?
Je, maandiko yasemani kuihusu?
What did the Lord say about it then?
Je, Bwana alisema nini kuihusu wakati huo?
And what is the instruction that is inside there, therein,
Na je, maagizo ni yapi yaliyoko kule ndani kuhusisha mtembeleo huu?
about this visitation? Listen very carefully now.
Sikiliza kwa makinifu sana sasa.
When Isaiah saw this visitation,
Wakati Isaia aliona mtembeleo huu,
this is what Isaiah saw.
hivi hiki ndicho Isaia alichokiona.
Isaiah 26.
Isaia 26.
And I'm going to be brief, precious people.
Na naenda kwa wakifupi watu wa dhamani.
This is a lunch hour session.
Hii ni mankuli ya mchana.
I always hear about lunch hour sessions in Nakuru main altar.
Kila wakati husikia kuhusu mankuli ya mchana, ibada za mankuli ya mchana katika madhabahu makuu ya Nakuru.
And I can only imagine how beautiful it is at lunchtime.
Na ninaweza tu kuwazia ni ya kupendeza kiasi gani wakati wa mankuli ya mchana.
But today, leo ni leo, the Lord has allowed me.
Lakini leo, leo ndiyo leo. Bwana ameniruhusu,
He has blessed me to be part of it.
amenibariki kuwa sehemu yake.
Isaiah chapter 26.
Isaia 26.
What does the Lord say about this visitation?
Je, Bwana yuasemani kuhusisha mtembeo huu?
And this is the visitation
Na huu ndio mtembeleo
that has now woken up all the nations of the earth.
ambao sasa umeliamsha mataifa yote ya ulimwengu.
All of them are now looking and say, oh, look, something is happening in Kenya.
Yote yanatazama na kusema, tazama kitu kinatendeka Kenya,
And it is historic.
na ni ya kihistoria,
It has never happened unto the church.
haijawahi kulitendekea kanisa.
And he says in Isaiah chapter 26,
Na anasema Isaia 26 mstari mmoja pekee, mstari wa 19.
only one verse, verse 19. Isaiah 26:19.
Isaia 26 mstari wa 19 anasema,
He says, but your dead will live,
lakini wafu wenu wataishi,
their bodies will rise.
miili yao itafufuka.
You who dwell in the dust,
Ninyi mnaokaa katika mavumbi,
wake up and shout for joy.
amkeni mkapige kelele kwa furaha.
Can I stop there? And then, oh, let me, hallelujah.
Haleluya!
It is so powerful.
Ni ya nguvu sana.
He said, wake up and shout for joy.
Anasema amkeni mkapige kelele kwa furaha.
Your dew is like the dew of the morning.
Umande wenu ni kama umande wa asubuhi,
The earth will give birth to her dead.
dunia itawazaa wafu wake.
Only verse 19.
Mstari wa 19 pekee.
Therein you get an extract,
Mule ndani mnapata kitu kilichojitokeza.
an import.
Kitu kilichotokeza.
that you may be able to use to understand this.
ya kwamba ukaweze kutumia kufahamu haya.
What is the Lord saying here?
Je, Bwana yuasema nini hapa?
He's saying that when Isaiah saw
Anasema ya kwamba wakati Isaiah aliona
this visitation that is happening right now,
huu mtembeleo ambao unatendeka sasa hivi, alisema
he said that visitation would have authority and power.
huo mtembeleo utakuwa na mamlaka na uweza,
And the authority and power,
na uweza na mamlaka.
he says, would eventually bring resurrection,
Anasema hatimaye utaleta ufufuo, uvuvio,
revival, would bring resuscitation,
italeta uvuvio,
would bring renovation,
italeta kutengezwa upya, kutengezwa upya.
reformation. But I want to pull for you the message.
Lakini nataka niwavutie, niwatokezeni ujumbe.
When Isaiah saw the glory coming,
Wakati Isaiah aliona utukufu ukija, alisema kwa kanisa,
he said to the church, wake up and shout for joy.
amkeni mkapige kelele za furaha.
If you go to Amplified,
Ikiwa utaenda tafsiri ya Amplified,
the other versions of the Bible,
tafsiri zinginezo za Biblia,
he says, wake up and sing for joy.
anasema amkeni mkaimbe kwa furaha,
And he uses the word for, F-O-R.
na anatumia neno kwa furaha, F-O-R.
For. He uses the word for, F-O-R.
Anatumia neno for, F-O-R.
Now listen to this. He says, wake up and sing for joy,
Sasa sikiza haya. Anasema amkeni mkaimbe kwa furaha,
for your dew is like the dew of the morning.
kwa maana umande wenu ni kama umande wa asubuhi.
Meaning, because your dew is like the dew of the morning.
Kumaanisha kwamba umande wenu ni kama umande wa asubuhi.
That the reason the church would have to experience joy, revival, jubilation.
Sababu ambayo kanisa inapaswa kupitia uvuvio, furaha.
The reason Isaiah saw
Sababu ambayo kwayo Isaiah kaiona
that the church, this church, would rise up in joy.
ya kwamba kanisa hili litainuka kwa furaha.
He said, for, because their dew, your dew is like the dew of the morning.
Anasema kwa sababu umande wenu ni kama umande wa asubuhi.
And so when Isaiah saw this anointing,
Na hivyo basi wakati Isaiah aliona upako huu,
this glory coming down,
utukufu huu ukishuka chini,
Isaiah called it the morning dew.
Isaiah aliuita umande wa asubuhi.
And we all know the message the Lord is speaking to the church from there.
Na sisi tunajua ujumbe ambao Bwana ananenea kanisa tokea hapo, kwa sababu tunajua
Because we know that the reason you say jump up and shout for joy,
ya kwamba sababu anayosema ruka na ukapase furaha, ukapase kelele za furaha,
for your dew is like the dew of the morning,
kwa maana umande wenu ni kama umande wa asubuhi.
meaning because your dew will not be late.
Kumaanisha kwa sababu umande wenu hautachelewa, hautachelewa.
Hautachelewa. The dew of the morning normally comes up at 10 p.m.
Umande wa asubuhi kwa kawaida inakuja saa 4 za usiku, inakuja mapema.
It comes early. The morning is midnight.
Asubuhi ni saa 6 ya usiku.
The morning begins at midnight.
Asubuhi yaanza saa 6 usiku.
But when you sit down on the grass
Lakini unapoketi chini kwenye nyasi wakati wa adhuhuri
in the evening, saa tatu at 9 p.m.,
saa 3 ya jioni,
9 p.m. when you stand up, you find you are wet.
saa 3 ya jioni unaposimama unapata kwamba umelowa.
Yeah, very good. Maji maji, umeloa.
Unapata umelowa.
You find that you are wet.
Unapata kwamba umelowa.
And you say, wow, the dew has already come.
Na unasema wow, umande tayari umekwisha wasili.
That dew is for the morning.
Huo umande ni wa asubuhi.
And so the first reason
Na hivyo basi sababu ya kwanza ambayo Isaiah
that Isaiah saw and realized that she will jubilate,
aliona na akasema mtafurahia, atasherehekea, ni kwa sababu
she will celebrate, is because your dew is like the dew of the morning,
umande wenu ni kama umande wa asubuhi na hautachelewa,
and it will not be late, because the morning dew comes early.
kwa sababu umande wa asubuhi huja mapema.
No, listen to this now.
Sikiza hii sasa, sikiza kwa sehemu hii sasa.
Listen now to this part. Isaiah said, That when the morning dew would arrive,
Isaiah alisema ya kwamba wakati umande wa asubuhi utafika,
there will be celebration unspeakable,
kutakuwa na kusherehekea isiyoneneka, furaha isiyoneneka,
joy unspeakable, jubilation unspeakable,
kusherehekea isiyoneneka,
felicitation unspeakable.
sherehe isiyoneneka.
Why?
Kwa nini?
No, let me just explain slowly.
Wacha nieleze tu pole pole.
What is the reason for that?
Sababu yake ni ipi?
What is the message for that?
Je, ujumbe ni upi?
Everybody focus on me now.
Kila mtu nilenge sasa.
Normally,
Kwa kawaida umande wa asubuhi
the morning dew is very fresh.
ni mpya kabisa.
Did you understand that?
Je, ulielewa hiyo?
The morning dew is normally very fresh.
Umande wa asubuhi ni mpya kabisa, mbichi.
When you see the dew on the leaves,
Wakati unaona huo umande kwenye matawi
it is normally so fresh, meaning it is clear, crystal clear.
ni mbichi sana, kumaanisha ni safi, ni safi kama yaspi ya kuti,
It has not yet been contaminated.
haijachafuliwa bado.
When it comes, it is crystal clear
Wakati inakuja iko safi kama yakuti samawi,
and it is cold,
na ni iko baridi, iko safi safi, haijatiwa haijanajisika, haijaguswa.
clean, pure, unadulterated, uncontaminated, untouched. Hallelujah.
Haleluya!
So Isaiah saw that the church would celebrate
Hivyo Isaiah aliona ya kwamba kanisa litasherehekea kwa sababu
because the morning dew would be fresh,
umande wa asubuhi utakuwa mbichi, haujaguswa,
untouched, unabused.
haijatukanwa.
Next, the way Isaiah speaks about this visitation,
Nyingine, jinsi ambavyo Isaiah anazungumzia mtembeleo huu, anasema
he's saying that jump up and celebrate,
ya kwamba rukeni mukasherehekee, imbeni kwa furaha, piga kelele kwa furaha, kwa sababu umande wenu ni kama umande wa asubuhi.
sing for joy, shout for joy, for your dew is like the dew of the morning. Meaning,
Kumaanisha
they had waited too long.
walikuwa wamengojea sana kwa muda mrefu.
I am coming there.
Ninakuja hapo,
Because they say, shout, for your dew is like the dew of the morning.
maana anasema mkapige kelele, kwa maana umande wenu ni kama umande wa asubuhi.
And if you read further on,
Na ikiwa utaendelea kusoma, kuendelea kusoma katika tafsiri ya Amplified,
in Amplified version of the Bible,
tafsiri ya Amplified ya Biblia,
where he says, and the dead, the earth will give birth to her dead.
mahali ambapo anasema na makaburi yatatoa wafu wake.
Amplified says,
Amplified inasema
even in the land of the shade of the dead, the dew will fall.
hata katika nchi ya wafu umande utaanguka.
Meaning, this is the example.
Kumaanisha huu ndio mfano.
Do you remember Israel?
Je, unakumbuka Israeli katika kitabu cha Ezekieli 37,
In the book of Ezekiel 37, when Israel was gone
wakati Israeli ilikuwa imekwisha,
in the valley of the dead bones,
ilipoenda katika bonde la mifupa iliyo mikavu,
Mikavu, yes. In the valley of dead bones,
katika mifupa mikavu,
valley of dry bones,
mifupa mikavu, walikuwa wanasema kwamba tazama,
they were saying that, look, our bones are too dry
mifupa yetu imekauka mno
and all our hope is gone
na tumaini letu lote limepotea na hakuna tumaini tena, mifupa yetu ni mikavu mno.
and there is no more hope. Our bones are too dry. And the Lord sent Ezekiel
Naye Bwana akamtuma Ezekieli na akamwambia, nenda ukasimame kwenye bonde ya mifupa mikavu
and told him, go stand by the valley of the dry bones and prophesy to the four winds, wind.
na ukatoe unabii kwa pepo sehemu nne.
But if you look at the Hebrew translation,
Lakini ukitazama tafsiri ya Kiebrania anasema lihaim,
he said, Lehaim, for life, Lehaim, for life, kwa uzima.
lihaim, kwa uzima.
When they want to drink water, juice, whatever,
Wakati wanataka kunywa maji, Wayahudi wanaonja.
they toast. If you go to the Jewish dinner,
Ikiwa utaenda katika chajioni cha Wayahudi wanasema lihaim, kwa uzima.
they say Lehaim, for life. But listen to this now.
Lakini tusikiza haya sasa.
Efes Haim, Now listen to this now.
Efesahim. Sasa sikiza hii sasa.
When God created Adam,
Wakati Mungu alimuumba Adamu,
and then he breathed his life into Adam.
alafu akapuliza uhai wake kwa Adamu,
He gave life.
akapeana uhai
So, the breath of God.
ile pumzi ya Mungu.
So when Ezekiel was prophesying to the wind,
Wakati Ezekieli alikuwa unatoa unabii kwa mawimbi,
in fact, he was prophesying to the breath of the Lord.
hata hivyo alikuwa anatoa unabii kwa pumzi ya Mungu.
And that's why the breath came.
Na hiyo ndio sababu pumzi ikaja,
And that breath of the Lord is the Spirit of the Lord.
na hiyo pumzi ya Mungu ni roho wa Mungu.
And the breath came and the breath touched the dry bones.
Na hiyo pumzi ikaja ikaiguza ile mifupa mikavu.
The breath of God carries the life of God.
Pumzi ya Mungu inabeba uhai wa Mungu.
And when the breath of God touched the dry bones,
Na wakati hiyo pumzi ya Mungu iliiguza hiyo mifupa mikavu,
life was given to the dry bone.
uzima ukapeanwa kwa mifupa mikavu.
And Ezekiel saw the entire Israel army.
Na Ezekieli akaona jeshi lote la Israeli.
The entire army of Israel he saw.
Jeshi lote la Israeli aliliona.
Listen, precious people now.
Sikiliza watu wa dhamani sasa.
So what does that mean here?
Kwa hivyo hiyo yamaanisha nini hapa?
Because in Amplified he says,
Kwa sababu katika tafsiri ya Amplified anasema
Isaiah 26, verse 19, focus on me.
Isaiah 26 mstari wa 19, nilenge mimi pale mwisho mwisho,
At the end, where he says, and the earth will give birth to her dead.
mahala ambapo anasema na dunia itawatoa wafu wake.
Amplified says,
Tafsiri ya Amplified inasema
even in the land of the shade of the dead,
hata katika nchi la bonde la wafu,
hata kwenye nchi ya mavuli ya wafu,
hata kwenye nchi ya mavuli ya wafu,
he said, the dew will fall.
anasema umande utaanguka.
And so he says this, therefore shout for joy,
Na hivyo anasema hivi, hivyo basi pigeni kelele kwa furaha.
which means the dew was coming to give life.
Hiyo inamaanisha umande ulikuwa unakuja kupeana uhai.
I don't have time. I'm trying to rush. Focus on this.
Sina wakati, najaribu kukimbia nilenge sasa.
Listen to the message here.
Sikiliza ujumbe hapa.
That tells you, like it was in the valley of dry bones,
Hiyo inakuambia kama jinsi ilivyokuwa katika bonde la mifupa mikavu,
they waited too long for any dew.
walingojea muda mrefu kwa umande wowote.
So when Isaiah saw the church,
Wakati Isaiah alikuja kwa kanisa,
he saw that she had waited for a very long time
aliona kwamba lilikuwa limengojea kwa muda mrefu sana kwa umande wa asubuhi kuja kwake,
for the morning dew to come to her. And her bones were too dry.
na mifupa yake ilikuwa mikavu sana na hakuwa na uhai.
And she had no life. When the church had no life,
Wakati kanisa alikuwa na uhai,
anybody can come and lie to her.
kila mtu anaweza kuja na kulidanganya.
It's a dead church.
Ni kanisa lililokufa.
Why was she dead?
Ni kwa nini lilikuwa limekufa?
Because she is in sin.
Kwa sababu lilikuwa katika dhambi,
And the wages of sin is death.
na ujira wa dhambi ni mauti, kumaanisha hamna tumaini.
Meaning there is no hope. So the false prophets can come and lie.
Hivyo manabii wa uongo wanaweza kuja na kudanganya.
The false prophets and false apostles,
Manabii wa uongo na mitume wa uongo
they could come and lie to her.
wangekuja na kulidanganya.
And so they were crying,
Na hivyo basi walikuwa wakilia, Bwana, tuko kavu sana.
Lord, we are too dry. And that's why you find some pastors were pushing people.
Na hiyo ndio sababu unapata baadhi ya wachungaji walikuwa wanasukuma watu wakati wanamwombea mtu, wanakusukuma, wanataka uanguke, kumaanisha
When they are praying for somebody, they push you. They want you to fall. Meaning, we are longing for this.
tunatamani hii,
We are longing for when the Lord will come and touch us.
tunatamani wakati ambapo Bwana atakuja na kutuguza.
All that they were doing tells you about the desperation.
Kile ambacho walikuwa wanafanya ilikuwa tu inakunenea kuhusu ukiwa.
And somebody comes with HIV AIDS
Na mtu anakuja na virusi vya gonjwa la ukimwi na anasema nimekuombea,
and they say, I prayed over you. And they pour oil on their heads.
na wanamimina mafuta ya upako vichwani mwao,
And the person asks, am I now healed?
na anauliza, je, sasa nimeponywa?
And he's told by the pastor,
Na naambiwa na mchungaji, sasa umeponywa.
now you have been healed. And he asked the pastor, can I now go and test?
Na anamuuliza mchungaji, je, sasa naweza kwenda na kupima?
And the pastor said, no, that means you have no faith.
Na mchungaji anasema hapana, hiyo yamaanisha hauna imani katu, hauwezi kwenda kupima, lazima uwe na Imani.
You cannot go test. You must have faith. And look at this now.
Na tazama hii sasa.
And they go back to the pastor.
Na wanamwambia mchungaji, wanamrudia mchungaji na wanamuuliza mchungaji,
Wanamrudia mchungaji. And they ask the pastor, I have always wanted to get married.
kila wakati ningependa kuolewa,
Because now you say I am healed.
kwa sababu sasa unasema nimeponywa.
Can I now go and get married?
Je, sasa naweza kwenda na kuolewa?
The pastor says it's okay. You just believe. You have faith. You have been healed. Go get married.
Mchungaji anasema ni sawa, wewe kuwa tu na imani umeponywa, unaweza kuolewa.
That was deadly.
Hiyo ilikuwa ya kufisha.
It tells you of a church in desperation.
Inakuambia kuhusu kanisa lilio katika ukiwa, kumaanisha wakati wanawekelea mikono yao na kumimina mafuta ya upako na kusema wewe amini umeponywa, umeponywa.
Meaning, when they lay their hand and pour oil and say, you believe you have been healed, you are healed. It means when God looks at that church,
Inamaanisha wakati Bwana analiangalia hilo kanisa,
he said, look how desperate she is
anasema tazama jinsi lilivyo kwenye ukiwa kwa ajili ya mtembeleo,
for a visitation. That the oil, that the new dew
ya kwamba mafuta, kwamba umande mpya
may touch people and heal them.
ukawaguze watu na kuwaponya.
That is what she was doing.
Hicho ndicho lilikuwa linafanya, na hiyo ndio sababu wakati Isaia liliona kanisa na kwake yeye
And that's why when Isaiah saw the church, and he said to him, it was similar to the valley of dry bones.
ilikuwa sawia na kuwa kwenye lile bonde la mifupa mikavu, kumaanisha
Meaning, they had waited for too long
walikuwa wamengoja kwa muda mrefu mno kwa ajili ya umande kuanguka.
for the dew to fall. And so, when the dew fell,
Na hivyo wakati umande ulianguka,
big historic celebration.
kukakuwa na sherehe ya kihistoria.
What is the message?
Ujumbe ni upi?
Let me give you the message.
Wacha niwapatie ujumbe.
I'm going to mention one word, but I will first describe.
Ninaenda kutaja neno moja, lakini kwanza nitaeleza.
Those of you, how many fast with us?
Ni wangapi wanafunga pamoja nasi?
Lift up your hand. Don't do half fast. Do full fast.
Inueni mikono yenu, usifanye nusu.
They do half fast. I want full fast.
Wanafanya nusu kwanza. Nataka mfungo kamilifu.
Very good. Thank you, pastors.
Vema kabisa, asanteni wachungaji.
When the Lord brought me, one of the things the Lord led me to do is dry fast.
Wakati Bwana aliponileta, jambo mojawapo ambalo Bwana alinifanya nifanye ni mfungo mkavu.
That is my calling.
Huo ni mwito wangu.
Really has nothing to do with you.
Kwa hakika haina chochote kuhusiana na ninyi.
But people,
Lakini watu
they began to ask, can we join you?
wakaanza kuuliza, je, tunaweza ungana nanyi?
And I began to say, it's okay if you can try.
Na nikasema ni vema ikiwa mwaweza kujaribu.
And they began to join me.
Na wakaanza kuungana pamoja nami.
And now so many thousands, when I fast, they fast.
Na sasa wengi maelfu ninapofunga pia wanafunga.
Follow me now.
Nifuate sasa.
Kila mtu sasa, mashemasi ketini chini sasa.
Kila mtu sasa, mashemanzi ketini chini sasa.
Kabisa sasa msikize hili.
Kabisa sasa msikize hili.
Ninaingia mahali nyeti sana sasa.
Naingia mahali nyeti sana sasa.
Even you, I want you to enter.
Hata ninyi ningependa muingie.
Listen to this.
Sikiza haya.
Normally on the sixth day,
Kwa kawaida katika siku ya sita,
when it's now entering the times we have entered day number 7.
wakati sasa inaelekea kuingia siku ya saba,
Kwa zile kufunga ambazo tumeingia kwa siku ya saba.
kwa zile kufunga bado tumeingia katika siku ya saba,
Even the ones of 6 days.
hata ile ya siku sita,
When it enters the sixth day morning,
wakati inapoingia kwa kawaida siku ya sita, na huo ndio wakati
and that is the time you feel, I don't know what's happening to me.
unahisi sijui nini kinanitendekea,
My saliva is very bitter.
umate wangu ni mchungu mno,
My hands are tired.
mikono yangu imechoka tiki, magoti umechoka tiki,
The knees. You are so tired. When you want to put the hand like this, you want to put it, the hand is tired.
unataka kuweka mkono pande huu, unataka kuweka mkono pande huu, mkono umechoka,
And the announcement has already come.
na tangazo limekwisha wasili.
The man of God has already seen a dream that we are breaking today.
Nabii wa Mungu amekwisha kuona katika ndoto kwamba tunafungua leo hii,
And now you are about 10 a.m. in the morning.
na sasa karibu saa 4 za asubuhi,
And you say, me, I just don't want to start preparing the soup.
na unasema mimi sitaki kuanza kuandaa supu, sitaki,
I don't want. Because if I do now,
kwa sababu ikiwa nitafanya sasa,
then I have many hours to wait.
basi ninayo masaa mengi ya kungojea.
The people buy the water, the soda, and they try to make it cold, right?
Watu wananunua maji, angaa soda, wanajaribu kuifanya iwe baridi.
That is the time when you go and sit on a seat, on a couch.
Huo ndio wakati unaenda unaketi kwenye kochi,
When you sit there, then in a moment you fall asleep.
wakati unaketi pale na kwa muda fulani unalala,
Mouth open.
mdomo unafumbuka unapolala.
As you sleep, when you wake up, you find you have slept for only 20 minutes.
Wakati unapoamuka unapata umelala tu yapata dakika 20 tu,
And yet you always want to wake up when the sun is about to go down.
na kila wakati unataka tu uamuke wakati jua karibu ni machweo linatua, na
And there is a torture. There is a torture.
kunayo mateso, kuna uchungu.
There is pain. And I remember at times when I get up, I need to prepare some noodle soup because you cannot eat. You have to start with soup and water.
Na nakumbuka wakati ambapo unaamuka unataka kuandaa supu kwa sababu huwezi kula, umechoka tiki.
You are so tired. You reach the kitchen.
Unafika jikoni
You say, let me go back. I'm not yet ready.
unasema wacha nirudi, bado siko tayari.
Everything is terrible.
Kila kitu kinatisha.
And listen to this now.
Nasikiza haya sasa, kila Isaia aliona.
What Isaiah saw. I'm using the fast to explain to you this.
Natumia mfungo kuwaelezea hii.
And when it reaches, especially the night of the fifth day,
Na wakati unapofika haswa usiku wa siku ya 5
and the morning like this, and the day of the sixth day,
na asubuhi kama hii ya siku yake ya 6, unaanza kuwazia,
you start to imagine, you say, I can't imagine
unasema siwezi kufikiri.
a glass full of ice
Kikombe ama gilesi iliyojaa ice
and just 1/4 of Fanta,
na nusu tu kidogo ya Fanta,
1/4 water,
robo moja ya maji na robo moja ya soda ya Fanta, na nyingine ni maji, na iko kwenye barafu.
and 1/4 Fanta, and the rest is water. And it is on ice. And that is what you begin to imagine.
Na hicho ndicho unachoanza kukiwazia.
You say, Lord, because when you go to town on that day,
Unasema Bwana, kwa sababu unapoenda mjini katika siku hiyo,
when you're fasting, day number 5, 6,
wakati ambapo unafunga siku ya 5 ama ya 6,
when you're walking in the streets of Nakuru,
unapotembea katika mitaa ya Nakuru,
any direction you look at,
upande wowote unaoangalia
you find someone drinking a cold Fanta.
unapata mtu anakunywa Fanta baridi.
When you look this way,
Unapoangalia upande huu,
someone is holding a bottle of water frozen, meaning cold, and drinking like this.
mtu ameshika maji baridi anakunywa namna hii.
Anywhere you look, you see somebody drinking something cold.
Mahala popote unapoangalia unapata mtu anakunywa kitu baridi.
And so you are being tortured.
Na hivyo basi unateswa na unasema
And you are saying, I cannot imagine
siwezi kuwazia hiyo saa
that hour when the sun will go down
wakati ambapo jua litatua,
and I will have a big, I don't want a normal glass. I don't want
na sitaki tu glasi iliyojaa,
the normal glass.
sitaki glasi ya kawaida, nataka madiaba, ile glasi kubwa ni kubwa,
I want Madiaba. The big glass. It's a big one. I want to put many, many ice.
nataka niweke barafu nyingi nyingi,
And I want to pour, just because Fanta is too strong, just a little and mostly water.
na nataka niweke kwa sababu soda ya Fanta ni ya nguvu, niweke tu kidogo na mengi ikuwe ni maji.
And then, because I'm trembling also, I fear I might fall.
Alafu kwa sababu natetema, naogopa huenda nitaanguka,
So I don't want to drink it. I don't know whether I can manage.
hivyo sitaki kuinywa, sijui kama nitajimudu.
And so normally you look for a murija, a murija, a murija,
Hivyo basi kwa kawaida unatafuta mrija,
where you can sit on a stable chair
wakati ambapo unaweza keti kwenye kiti kilichositirika na kuchukua huo mrija
and take a murija and begin to suck.
na kuanza kunywa, na ni baridi.
And it is cold. So that is what you are saying.
Hivyo basi hicho ndicho unachosema,
I can't imagine when the sun will go down.
siwezi kuanzia wakati jua litakuwa limetua,
And I will be sucking the murija from the ice and Fanta.
nami nitakuwa ninanyonya uwe mrija kutoka katika ile barafu ya Fanta,
And I don't want it to get finished.
na sitaki ikwishe, na ninataka.
And I want, and he's saying, I can't imagine That cold drink going through my throat.
Siwezi kuwazia hiyo ama hiyo baridi, hicho kinywaji baridi kikipitia kwenye koo langu.
I might tremble and fall.
Huenda nitatetema na kuanguka.
That is how we get tortured.
Hiyo ndiyo jinsi ambavyo tunateseka, kusulubisha mwili.
To crucify the flesh. But listen to this now.
Lakini sikiza haya sasa.
That is what Isaiah saw in the church.
Hicho ndicho Isaiah kaona kwa kanisa,
That she was very thirsty for a very long time.
ya kwamba lilikuwa na kiu sana kwa muda mrefu, lilikuwa linatamani na hangeweza kuwazia
She was longing. And she could not imagine the day that the morning dew will fall.
siku ambayo umande wa asubuhi ungeanguka, kwa sababu lilikuwa na kiu sana.
Because she was too thirsty. And she said, the church, she said, when the morning dew comes,
Na anasema kanisa, alisema wakati umande wa asubuhi unapokuja,
because I have waited for too long.
kwa sababu nimengojea kwa muda mrefu.
Najua nyinyi wanawake hapa ambao mko hapa, wengi wenu mumekuwa mkiomba sana kwa miaka nyingi sana ati Bwana atume uvivio.
Najua nyinyi wanawake mlioko hapa mumekuwa mkiomba sana kwa muda mrefu kwamba Bwana atume uvuvio.
I know you knew that things were not right in the church.
Najua kwamba mlijua mambo hayakuwa sambamba, hayakuwa vema kanisani.
And most of the women, I know them, they said, I have been praying for 14 years that the Lord may send us revival.
Na wengi wa wanawake na wajua wamekuwa wakiomba, walisema nimekuwa nikiomba kwa miaka 14 kwamba Bwana atume uvuvio kwa kanisa.
When you see pregnancies in church,
Wakati mnaona mimba katika kanisa,
pregnancies in the worship,
mimba katika kikundi cha kuabudu,
and the pastor is involved,
na mchungaji amehusika,
and the elder is involved.
na mzee wa kanisa amehusika.
When you see false prophets coming from Nigeria to take your money,
Wakati mnaona manabii wa uongo wakitoka Nigeria kuchukua pesa zenu, Ghana, Kenya,
Ghana, Kenya, they come for money.
wanakujia pesa, mitume wa uongo,
The false apostles. And they say, sow a seed and get your miracle.
na wanasema panda mbegu na upate muujiza wako.
You knew that that was not right.
Mlijua kwamba hiyo haikuwa sawa.
And so some of you, you have been waiting for too long
Na hivyo basi baadhi yenu mumekuwa mmengojea kwa muda mrefu kwa Bwana kutembea.
for the Lord to visit. That is the description I gave during the fasting.
Hayo ndio maelezo niliyopeana wakati wa mfungo,
That if I have waited a whole 6 days,
ya kwamba ikiwa nimengojea siku zote 6, mfungo mkavu, nikiwa na kiu sana,
dry fast, very thirsty, my tongue is normally gets stuck on the roof of the mouth.
ulimi wangu unakwama pembeni juu katika mdomo.
Then the same to the church.
Alafu vivyo hivyo kwa kanisa.
Isaiah saw that she was very, very, very thirsty.
Isaiah aliona kwamba lilikuwa na kiu kiu sana.
And for you, you always say, I don't want the normal glass.
Na kwako wewe kila wakati unasema sitaki gilesi ya kawaida, nimengojea kwa muda mrefu, nataka kubwa.
I've waited too long. I want bigger. The same thing Isaiah saw,
Jambo lilo hilo Isaya kaliona,
that if the church has waited so long,
ya kwamba iwapo kanisa limengojea muda mrefu, basi huo umande, basi huo upako,
then that dew, then that anointing, the church would be so thirsty,
kanisa litakuwa na kiu sana,
and when she is given it,
na wakati litakuwa limepewa
after a long, long wait,
baada ya kungojea kurefu, ataambiwa
she would be told, take this.
chukua hii.
This is a treasure.
Hii ni hazina, ni ya thamani.
Ni dhamana, a treasure. Precious dhamani. Hazina, this is a treasure.
Hii ni hazina ya thamani.
Let me explain that very carefully.
Wacha nielezee hiyo kwa umakinifu.
It is just like that glass
Ni kama hiyo glesi
which is going to save your life.
ambayo inaenda kuokoa maisha yako.
You have been fasting, you feel you're going to die.
Umekuwa ukifunga na hisi unaenda kufa.
Some of you collapse even.
Baadhi yenu wengine hata wanazimia.
And so listen.
Na hivyo sikiliza,
You want that first glass to drink it, to get back to life.
unataka hiyo glasi ikuuishe, ikurejeshe kwa uhai.
Let me ask you.
Wacha niwaulize,
Can you allow somebody
je, unaweza kumruhusu mtu?
when you are about to drink? Now the sun, first of all, the sun takes long to go down anyway.
Kwanza kabisa, jua linachelewa kutua hata hivyo.
But listen, now you have suffered, it has gone down.
Sasa wacha tuseme umeteseka na limekwisha tua,
And some of you close the curtains.
na baadhi yenu wanafunga ile pasia,
So you see like it's darkness. I think night has come.
hivyo uone kama ni giza na kisia giza limekuja.
No, you do this and then you go, you pray on your knees, you come to open.
Mnafanya hivi,
Bado haijaenda.
unaenda unaomba, unakuja dirishani unasema bado halijatua,
And then finally you have the glass.
alafu hatimaye uko na hiyo glesi.
Can you allow somebody
Je, unaweza kumruhusu mtu,
this is I prepared it, I want to drink it.
hii nimeiandaa nataka kuinywa,
And say, no, I take it away.
alafu nasema hapana, naichukua?
That is life and death.
Hiyo ni uhai na kifo.
That is the treasure I want to speak about.
Hiyo ndio hazina nataka kuizungumzia kuihusu.
The first message
Ujumbe wa kwanza
that Isaiah gave
ambayo Isaiah alipeana
about this latter glory,
kuhusisha utukufu huu wa nyakati za mwisho, wakati aliuona,
when he saw it, the Lord sent him to say
Bwana alimtuma kusema ya kwamba inapokuja,
that when it comes, because the church will have suffered so much drought,
kwa sababu kanisa litakuwa limeteseka ukame mwingi, wakati inakuja
when it comes, it will be life-saving
itakuwa ya kuokoa maisha
and it will be a treasure.
na itakuwa hazina.
That is message number one.
Huo ndio ujumbe wa kwanza,
It will be a treasure.
itakuwa hazina.
Look,
Tazama,
you have been waiting for this.
umekuwa ukingojea hii, sasa imewasili.
Now it has arrived. Now I give it to you.
Sasa ninakupatia, ni hazina.
It is a treasure. Following the way you have suffered,
Kufuatia jinsi ambavyo umeteseka,
the Lord has sent me to give it to you,
Bwana amenituma nikupatie, na ni hazina.
and it is a treasure. Now look at this.
Sasa tazama hii,
If it is a treasure,
ikiwa basi ni hazina, basi
then I hear the undercurrents.
nasikia ile miali,
I hear another message right beneath.
nasikia ujumbe mwingine hapo chini yake,
Meaning the Lord is saying,
kumaanisha Bwana anasema,
what do you do with treasures?
je, unafanya nini na hazina?
I love this. He did a Bible, a book in his chest like this.
Naipenda hii. Alifanya Biblia hivi, akaishinikizia kifuani mwake hivi.
You protect treasures.
Unalinda hazina.
That is the other message that now comes from underneath.
Huo ndio ujumbe unaojitokeza chini yake.
So the Lord was essentially saying
Hivyo Bwana kimsingi alikuwa anasema
that when that revival comes,
ya kwamba wakati wa uvuvio unakuja,
the revival of righteousness,
uvuvio wa uhaki,
the revival of repentance, the revival of holiness, that is the revival that brings the morning dew.
uvuvio wa toba, uvuvio wa utakatifu, huo ndio uvuvio ambao unaleta umande wa asubuhi.
And that revival, because it causes you to leave sin,
Na huo uvuvio kwa sababu unakufanya uachane na dhambi,
it essentially prepares you in the way to enter the kingdom of God.
kimsingi na kuandaa na inaandaa njia kuingia katika ufalme wa Mungu.
And after a long suffering,
Na baada ya kuteseka kwingi,
he's saying it would be a treasure.
anasema itakuwa ni hazina.
But if it is a treasure,
Lakini basi kama ni hazina,
then I hear another conversation, another instruction
basi nasikia mjadala mwingine, maagizo mengine ambayo inasema hey,
that says, hey, therefore safeguard it.
hivyo basi uilinde,
Therefore protect it.
hivyo basi uichunge.
And when he says protect it,
Na wakati anasema uilinde,
I hear another instruction.
nasikiliza maagizo mengine,
I am giving the message of the glory. I hope you are, you are with me, right? I know you are with me. I am giving very important points as I go.
napeana ujumbe wa utukufu, napeana nakala za kunukuu muhimu sana tunapoenda.
You have waited for this for so long.
Umengojea hii kwa muda mrefu, sasa imekwisha wasili.
Now it has arrived. I give it to you.
Ninakupatia,
Meaning, protect it. It is a treasure.
kumaanisha uilinde ni hazina.
Number two, meaning it is a treasure.
Kumaanisha ni hazina imengojewa kwa muda mrefu,
Waited for so long. Ni hazina, it's a treasure.
ni hazina.
And the underlying message is, please protect it.
Na ujumbe mwingine, tafadhali uichunge.
And every time somebody says, please protect it,
Na kila wakati mtu anaposema tafadhali uichunge,
then you know that there is another instruction
basi unajua kunayo maagizo mengine ambayo yanasema
that says there is a risk of losing it.
kuna hatari ya kuipoteza.
Where are you? Ephphatha in Hebrew.
Muko wapi? Efuata katika Kiebrania.
Where are you?
Muko wapi?
I bless you eternally.
Na kubariki milele.
But listen to this. Listen to this now.
Sikiza hii sasa.
I know you were busy writing the point, but listen to this now.
Najua mlikuwa mnaandika.
Listen to the most important thing.
Sikiza kitu cha muhimu zaidi.
Meaning, when that anointing will come,
Kumaanisha kutakuwa na hatari kubwa ya kuipoteza.
a risk of somebody going and looting it.
Hatari ya mtu kwenda na kuiiba.
Can I explain to you that?
Je, naweza kuelezea hiyo?
Now we have seen the message
Sasa tumeuona ujumbe
of the glory that you are seeing on the website.
wa utukufu mnaoona kwenye mtandao,
And we have free DVDs we'll give here.
na tuko na kanda za video bure hapa tutapeana, na ni ya kupendeza mno
And it's so beautiful that actually Major General Chaka, he took it when it was coming.
ya kwamba haswa mchungaji Meja Jenerali aliishuka kabla ya kufika chini.
Alipiga picha.
Alipiga picha.
He captured it.
Alipiga picha.
We are living in the days
Tunaishi katika siku
when if you are standing right with God,
wakati ambapo ikiwa unasimama sawa na Bwana,
you can easily see the glory, the cloud of Moses descending.
kwa urahisi unaweza kuona utukufu, lile wingu la Musa likishuka,
The cloud of God's glory.
wingu la utukufu wa Mungu
You can easily see it coming down.
unaweza kuliona kwa urahisi likija chini.
I was very shocked to see the clips.
Niliweza kushangazwa kuona hizo picha,
Everything I was describing in the dream.
kila kitu nilichokuwa naelezea kwenye ndoto,
But to see it about to arrive
lakini kuiona kabla ya kufika na kuiona wakati imeguza chini.
and to see when it has touched down, that is the most powerful church
Hilo ndilo kanisa la nguvu sana
ever since Jesus went to the cross.
tangia Yesu alipokwenda msalabani.
But now he's saying
Lakini sasa anasema la kwamba hata hivyo,
that, by the way, because you have waited too long,
kwa sababu umengojea muda mrefu,
it is a treasure.
ni hazina.
And if it is a treasure,
Hivyo basi kama ni hazina,
then please protect it.
basi tafadhali uilinde, kumaanisha usiipoteze.
Meaning, don't lose it. And if he's saying don't lose it,
Na ikiwa anasema usiipoteze,
then it means he knows there is somebody who wants to come and take it.
basi anajua kuna mtu anayetaka kuja na kuichukua.
The danger of losing it.
Hatari ya kuipoteza.
Can we just read that because time is about to end?
Je, tunaweza soma hiyo kwa sababu wakati karibu unakwisha,
So you may go back to your workplaces.
ili muende mahala penu pa kazi.
Let us look at the risk of plunder.
Wacha tuone hiyo hatari ya kuipoteza.
Matthew chapter 25,
Mathayo 25
verses 1 to 13.
mstari wa kwanza hadi wa 13.
When Jesus himself
Wakati Yesu mwenyewe
was speaking about the coming of the wedding of the Lamb of God.
wakati alikuwa anazungumzia kuhusu kukuja kwa karamu ya harusi ya mwana kondoo wa Mungu.
Everybody focus on me here.
Kila mtu nilenge hapa.
When Isaiah saw it,
Wakati Isaiah aliona,
it was related to the coming of the Messiah.
ilikuwa inahusiana na kukuja kwa Masihi.
What Jesus is going to describe here
Kile ambacho Yesu anaenda kuelezea hapa katika Mathayo 25
in Matthew 25 is about the coming of the Messiah.
inahusiana na kukuja kwa Masihi,
Meaning that glory
kumaanisha huo utukufu
would be for the coming of the Messiah.
utakuwa kwa ajili ya kukuja kwa Masihi, sio kwa ajili ya kujionyesha, kuonyesha watu.
It is not for Hollywood ya kuonyesha watu. It is for the Messiah.
Ni kwa ajili ya Masihi.
How powerful.
Ni ya nguvu kiasi gani?
We are entering the neighborhood.
Tunaingia kwa ujirani,
Very good. We are entering the precincts
tunaingia kwenye ujirani
Of the dispensation of the Messiah.
ya majira ya Masihi.
So when that glory comes,
Kwa hivyo wakati wa utukufu unakuja,
if it brings down power,
ikiwa itakuja bila nguvu,
if it brings down power,
ikiwa italeta chini nguvu,
and cripples get up and walk,
na viwete wanaamuka na kutembea, virusi vya ukimwi vinaponywa,
and HIV is healed, and many blind eyes are opened in Kisumu and Kakamega,
na macho mengi ya vipofu yanafumbuliwa Kisumu na Kakamega, na uvimbe unayeyuka,
and the tumors disappear, and the crippled, the broken hips, everything you saw,
na migongo iliyovunjika, kila kitu mlichokiona.
if it will come with power,
Ikiwa itakuja na nguvu, basi hiyo inakuambia
then that tells you that we are living in the neighborhood of the dispensation of the Messiah.
basi tunaishi katika ujirani wa majira ya kukuja kwa Masihi.
And if that is anything to go by,
Na ikiwa hilo ndilo jambo la kufuatia, basi tunajua
then we know that when the dispensation of the Messiah comes,
ya kwamba wakati wa majira ya Masihi yanapokuja,
there will be real power.
kutakuwa na nguvu halisi, kutakuwa na nguvu halisi.
Real power. No more sickness.
Hakuna ugonjwa tena, hakuna maradhi tena, hakuna uchungu tena, hakuna kukandamizwa, hakuna kufinyangwa.
No more disease. No more pain. No depression. No oppression. There will be freedom.
Kutakuwa na uhuru, hakuna dhambi tena, hakuna kifo tena.
No more sin. No more death. The kingdom of God.
Ufalme wa Mungu, uzima wa milele.
Eternal life. It will be power.
Itakuwa ni nguvu,
Real power.
nguvu yenyewe, sio nguvu ya kisiasa.
Not political power. I am talking about real power.
Nazungumza kuhusu nguvu zenyewe,
Not economic power.
sio nguvu za kiuchumi.
I'm talking about the power of God.
Nazungumzia kuhusu nguvu za Mungu.
Hallelujah. Let us look at the risk
Haleluya. Wacha tuangalie hatari
of losing that anointing.
ya kupoteza huo upako.
Matthew 25.
Mathayo 25.
I am reading now.
Ninasoma sasa
Very fast from verse 1.
kuanzia mstari wa kwanza.
My target is verse 8.
Lengo langu ni mstari wa 8,
But I'm just reading so quick to give you a background.
lakini nasoma ili kuwapatia msingi.
He says, verse 1, Matthew 25.
Anasema mstari wake wa kwanza, Mathayo 25.
At that time, the kingdom of heaven will be like 10 virgins who took their lamps and went out to meet the bridegroom.
Wakati huo ufalme wa mbinguni utakuwa kama wanawali 10 waliochukua taa zao na kwenda kumlaki bwana harusi.
And then he goes to verse 2 now. Listen.
Alafu anaenda mstari wa pili sasa, sikiza.
5 of them were foolish
Watano wao walikuwa wapumbavu
and 5 were wise.
na watano walikuwa wenye busara.
Everybody focus on me for a moment.
Kila mtu nilenge kwa kitambo.
Amplified says,
Tafsiri ya Amplified inasema
5 of them were foolish,
watano wao walikuwa wapumbavu,
thoughtless, bila kufikiria, thoughtless,
walikuwa wajinga, bila kufikiria,
without forethought.
bila kuwa na akili ya kufikiria.
I want to repeat this.
Nataka kurudia hii,
Pastor Eric, go to the dictionary in iPhone and get me the meaning of thoughtless. But just follow me for now.
lakini nifuate hii kwa sasa.
You pastors, that's now the preaching.
Enyi wachungaji, hiyo sasa ndio mahubiri.
That is now the message you preach.
Huo ndio ujumbe sasa mtahubiri.
This is now your word.
Hili sasa ni neno lenu,
Because you don't just read it, now you expand it to them.
kwa sababu hausomi tu, unawapanulia.
Because he says, 5 of them were foolish, comma,
Kwa sababu anasema watano wao walikuwa wapumbavu, koma,
thoughtless,
wasio na mawazo ya kufikiri, koma,
comma, without forethought.
bila ya kufikiri yajayo.
So that's very powerful.
Kwa hivyo hiyo ni ya nguvu sana.
That is now the message you preach to the church.
Huo ndio sasa ujumbe unahubiri kwa kanisa.
Umeipata.
Umeipata?
You got the meaning, right? Read it.
Umepata maana yake? Isome.
Make by showing lack of
No, thoughtless. Very good, very good.
thoughtless. Make by showing lack of due thought or care, careless, inconsiderate, inattentive, lack of thought.
You people, you need to understand this.
Enyi watu, mwahitaji kuelewa haya.
This is very powerful.
Hii ni ya nguvu sana hapa.
He said he said careless, reckless, without forethought, inattentive, without due respect. And he says, in another version, he says, the dictionary says, heedless, Cannot listen.
Anasema bila kuzingatia, ovyo ovyo, bila kumakinika, bila tu kuzingatia.
That is where you preach from.
Hapo ndipo unapoanzia kuhubiri kama wachungaji.
As pastors. That is what you preach.
Hicho ndicho unachohubiri.
You tell them, hey church, the Bible says that 5 will be foolish
Unawaambia, hey kanisa, Biblia inasema kwamba watano watakuwa wapumbavu na watano wenye hekima.
and 5 wise. But the foolish ones, he says,
Lakini hawa wajinga, anasema wao ndio kanisa bila kufikiri, wasio na fikra, bila kuzingatia yajayo,
they are the church without thought, thoughtless, without forethought, meaning they don't even think about what is coming.
kumaanisha hawazingatia hata yale ambayo yanakuja.
And he says heedless,
Na anasema bila umakinifu,
which means they don't listen to instruction.
kumaanisha hawasikilizi maagizo.
He says careless.
Anasema wasio makinika.
There are many words there.
Kuna maneno mengi hapo, wasiojali,
Lack of care,
Inconsiderate,
bila kuzingatia, bila kuzingatia.
inconsiderate. There's no consideration for situation or people, even for higher authority.
Hakuna kuzingatia kwa watu, hata mamlaka yaliyo ya juu.
inattentive.
Inattentive, cannot listen.
Wasio makinifu hawawezi kusikiliza.
Do you understand me how you preach?
Je, unaelewa namna unavyohubiri? Kuru.
So listen to me.
Hivyo sikiliza, nisikilize.
What am I saying?
Nini ninachosema?
I'm saying when I'm preaching such a tremendous situation here
Ninasema wakati ninapohubiri swala nyeti kama hili hapa
about the fall of the glory of God,
kuhusu kushuka kwa utukufu wa Mungu, nahitaji kujua
I need to know that I'm preaching to a living being
kwamba nahubiria wanadamu wanaoishi
who is alive and breathing,
ambao wako hai na wanapumua,
and somebody who can even throw a pen at me.
na mtu hata anayeweza kunirushia kalamu.
Someone with a mailing address. Hallelujah.
Haleluya!
What I'm saying is this.
Kile anachosema ni hiki.
What the Lord is saying is big.
Kile ambacho Bwana anasema ni kikubwa.
When he said, be careful, there is a risk of robbery.
Wakati alisema makinikeni, kuna hatari ya kuibwa.
They will rob.
Wataiba,
They will steal the anointing.
wataiba upako.
If it is a treasure, then keep it like this.
Kama ni hazina, basi uilinde namna hii,
Because there is a risk in verse 8.
kwa sababu kuna hatari. Mstari wa 8.
But when he begins to go from verse 1,
Lakini anapoanza kuondoka kuanzia mstari wa kwanza, tayari anasema
he is already saying that during that dispensation,
ya kwamba wakati wa majira hayo
there would be two types of churches.
kutakuwa na aina mbili ya makanisa.
There will be the foolish church
Kutakuwa na kanisa ambalo ni pumbavu,
that you see all over Kenya
ambalo mnaliona kote kote Kenya na kote kote ulimwenguni, na mtaona kile ambacho linafanya.
and all over the world. And you will see what she does. She sells and buys oil. You're going to see.
Linauza na kununua mafuta, unaenda kuona.
But first of all, he begins to say
Lakini kwanza kabisa yuanza kusema ya kwamba kote kote ulimwenguni kutakuwa na kanisa ambalo ni pumbavu na kanisa lenye busara.
that all over the globe, there will be the foolish church and the wise church. And the foolish church
Na ili kanisa ambalo ni pumbavu
will be a church that does not even care.
litakuwa kanisa ambalo hata halijali, halifikiri yajayo,
No forethought. She does not even think about the coming, whatever is coming.
hata halifikiri kuhusu chochote kile ambacho kinakuja.
And he says, careless,
Na anasema lisilo makinika, lisilozingatia, haliwezi kusikiliza.
heedless, cannot listen. And in the other version, he says many things.
Na tafsiri zinginezo inasema vitu vingi.
And when I read that, I said, wow, the Lord is describing today's church.
Na niliposoma hiyo nikasema, wow, Bwana analielezea kanisa la sasa.
Because when I look at the church today,
Kwa sababu napolitazama kanisa sasa,
excuse me, Pastor,
niwie radhi mchungaji,
are you aware that the Messiah is coming?
je, unajua kwamba Masihi anakuja?
Messiah.
Mesia.
Messiah.
Mesia.
Let him come.
Wacha akuje.
We have been waiting for a long time.
Tumekuwa tukingojea kwa muda mrefu.
They speak almost sarcastic.
Wananena tu kama tu kimzaha.
And have you prepared?
Na je, umejiandaa?
No, I remember one time they told me, we are always ready.
Nakumbuka kila wakati wanasema tuko tayari.
And when you look at their lives,
Na wakati unaangalia maisha yao,
they forget the scripture in Hebrews chapter 12 verse 14.
wanasahau kitabu katika Waebrania 12 mstari wa 14.
Make every effort to live in peace with all men
Fanyeni kila jitihada kuishi kwa amani na watu wote
and to be holy.
na kuwa mtakatifu,
For without holiness,
kwa maana bila ya huo utakatifu hakuna mtu
nobody, nobody will see the Lord.
yeyote atakayemwona Bwana.
They forget that.
Wanasahau hiyo.
And so I was amazed when I saw that.
Na hiyo basi nilishangazwa nilipoona hiyo.
But if you go on,
Lakini ikiwa utaendelea
in the Amplified, it says,
katika tafsiri ya Amplified anasema
then there were 5 foolish virgins
kulikuwa na wanawali watano wapumbavu
and 5 wise virgins.
na wanawali watano wenye hekima.
Again, 5 of them were foolish,
Tena watano wao walikuwa wapumbavu, wasio na fikra, bila ya kuzingatia yajayo,
thoughtless, without forethought, and 5 were wise.
na watano walikuwa wenye busara.
And he says, intelligent,
Na anasema wenye hekima, wenye busara, na anatumia maneno mazuri hapo.
prudent, and he uses very good words there. That is what you preach.
Hicho ndicho unachohubiri.
That is the message the pastor brings to the church.
Huo ndio ujumbe wachungaji wanalihubiria kanisa.
You have to ask them,
Lazima uwaulize,
Jay, are you prudent?
je, ninyi ni wenye busara?
Are you careful?
Je, ninyi mnamakinika?
Thoughtful?
Je, ninyi mnafikiri?
Alert?
Je, ninyi mko macho?
Awake?
Je, mumeamuka?
Every intelligent.
Kila busara,
Every word that is described and amplified
kila neno ambalo limeelezewa katika tafsiri ya Amplified
about the beautiful church, the wise church.
kuhusu kanisa lenye hekima, kanisa ambalo limerembeka.
Pastors, that is the message you preach to the church.
Wachungaji, huo ndio ujumbe unahubiri kwa kanisa.
You cannot just read a scripture and move on.
Hauwezi kusoma tu andiko na kuendelea kuendelea.
But let me show you the danger Isaiah saw.
Lakini wacha niwaonyeshe hatari ambayo Isaiah aliiona.
It is in verse 8, but let me read.
Iko mstari wa 8, lakini wacha nisome.
Matthew 25,
Mathayo 25
verse 3 says,
mstari wa 3 wanasema,
the foolish ones took their lamps but did not take any oil with them.
wale wapumbavu walichukua taa zao, lakini hawakuchukua mafuta yao ya akiba.
The wise, however, took oil in jars along with their lamps.
Lakini wale wenye busara walichukua taa zao na mafuta yao ya akiba kwenye vyombo.
The bridegroom was long time in coming, and they all became drowsy and fell asleep.
Bwana harusi alipokawia kuja, wale wanawali wote wakasinzia na kulala.
At midnight, the cry rang out, "Here's the bridegroom, come out to meet him."
Usiku wa manane pakawa na kelele, tazameni huyu hapa bwana harusi, tokeni nje mkamlaki.
Then all the virgins woke up and trimmed their lamps.
Ndipo wale wanawali wote wakaamuka kuzitengeneza taa zao.
Verse 8 is for you.
Mstari wa 8 ndio wako hatari.
The danger. He said, the foolish ones say to the wise, give us some of your oil, our lamps are going out.
Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara, tupatieni mafuta yenu kidogo, taa zetu zinazimika.
No, they replied, there may not be enough for both us and you.
Lakini wale wenye busara wakawajibu, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi pia.
Instead, go to those who sell oil and buy some for yourselves.
Afadhali mwende kwa wauzao mkajinunulie mafuta yenu.
But while they were on their way to buy the oil, the bridegroom arrived.
Nao walipokuwa wakienda kununua mafuta, bwana harusi akafika.
The virgins who were ready went in with him into the wedding banquet, and the door was shut.
Wale wanawali waliokuwa tayari wakaingia ndani pamoja naye kwenye karamu ya harusi, na mlango ukafungwa.
Now, listen carefully now, very carefully.
Sasa sikiliza kwa umakinifu zaidi.
Now, the book of Isaiah chapter 26,
Sasa kitabu cha Isaya sura ya 26
verse 19 we read.
mstari wa 19 tulisoma.
That is the only verse I have been preaching on
Huo ndio mstari wa pekee ambao nimekuwa nikihubiri
for the almost 1 hour now.
kwa yapata sali moja sasa.
That tells you, pastors,
Hiyo inawaambia wachungaji kwamba neno ni la vilindini, neno ni tajiri.
that the word is deep. The word is rich. Don't just teach like this and go.
Usifunze tu namna hii na kuondoka.
Just one verse I have been handling here.
Mstari tu mmoja nimekuwa nikiushughulikia hapa.
And now I'm looking at the danger Isaiah saw when he said, that is a treasure. Protect it. Safeguard it.
Na sasa ninaangazia ile hatari ambayo Isaya aliiona aliposema hiyo ni hazina, uilinde, uichunge.
Isaiah 26, I'm reading only the first part, then I explain the danger.
Isaya 26, nasoma tu sehemu yake ya kwanza, alafu nitaitokeza hiyo hatari.
But now Isaiah 26 verse 20, I am about to finish.
Isaya 26 mstari wa 20, karibu na maliza.
And he says, go my people, enter your rooms and shut the doors behind you.
Na anasema,
Hide yourself for a little while.
nenendeni watu wangu, ingieni vyumbani mwenu na mfunge milango nyuma yenu.
Na fungeni milango zenu, na mfunge milango nyuma yenu.
Na mfunge milango nyuma yenu.
Shut the doors behind you.
Fungeni milango nyuma yenu.
And in Matthew 25, what did we see?
Na Mathayo 25 tunaona nini?
When they went to buy oil,
Wakati walipoenda kununua mafuta, basi Masihi akaja.
then the Messiah came. In other words, if you see the church beginning to buy,
Kwa maneno mengine, unapoona kanisa limeanza kununua,
you just prepare for the Messiah.
wewe jiandae tu kwa ajili ya Mesia.
And he says when they entered in,
Anasema walipoingia ndani na mlango ukafungwa.
and the door was shut. And Isaiah 26 verse 20,
Na Isaya 26 mstari wa 20 anasema, nenendeni watu wangu, enendeni kanisa langu lenye hekima, enendeni wanawali wenye busara, ingieni vyumbani mwenu na mfunge milango nyuma yenu.
he says, go my people, go my wise church, go the wise virgins, enter your rooms and shut the door. And in Genesis chapter 7,
Na Mwanzo sura ya 7 mstari wa 16,
verse 16, and he says the animals going into Noah's ark
na akasema wanyama walikuwa wanaingia kwenye safina ya Nuhu walikuwa mume na mke ya kila kiumbe kama jinsi Mungu alikuwa ameumba.
were male and female of every creation as God had created. And he says, and the Lord shut the door.
Na anasema naye Bwana akafunga mlango.
Listen to this, somebody.
Sikiza hii mtu, hiyo ni ya nguvu.
That is powerful. Listen.
Sikiza,
Isaiah sees that glory,
Isaya anauona wa utukufu.
which some of you have in your cell phones.
Baadhi yenu mko nao katika simu zenu za rununu,
And he celebrates it as morning dew
na anaisherekea kama umande wa asubuhi
that is coming to revive the church,
ambao unakuja kulifufia kanisa, kanisa lenye kiu
the thirsty church that is dry bones,
ambalo ni mifupa mikavu isiyo na uhai.
lifeless. The Spirit of God is the life-giving, the Holy Spirit, the river of God is the life-giving Spirit of God
Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, mto wa Mungu ni Roho apeanaye uhai wa Mungu,
that brings life from the throne room of God
anayeleta uhai kutoka enzi ya Mungu kuingia kwa kanisa.
into the church. And so Isaiah says, when he sees that, that it will be a treasure.
Na hivyo basi Isaya anasema wakati anaona hiyo, basi itakuwa hazina.
Manake muilinde sana.
Kwa maana yake uilinde sana, maana yake msiipoteze, kumaanisha uilinde.
Manake musiipoteze. Meaning protect it. And if somebody tells you, please, please, please protect this.
Na ikiwa mtu atakwambia tafadhali linda hii,
I'm going to use a very bad example.
naenda kutumia mfano mbaya zaidi.
When I took the weapon here,
Wakati nilichukua silaha hapa
and I gave the acting PPO who came here to represent him here, the director of operations.
na nikapeana kwa ambaye anasimamia operation za kipolisi, na nikampatia, nilikuwa namwambia
And I gave him, I told him, now you can keep it in the safe custody of police.
sasa mnaweza kuhifadhi kwenye hazina iliyo salama salimini ya kiserikali.
Also means it's a treasure.
Hiyo inamaanisha kuwa ni hazina.
Number two, that means if you don't keep it well, you can lose it.
Jambo la pili, hiyo basi inamaanisha usipoilinda vyema unaweza kuipoteza.
Somebody tell me something here.
Mtu ananiambia kitu hapa.
I need a living, breathing, normal human being here
Nahitaji mwanadamu anayepumua aliye hai wa kawaida hapa, ambaye analichukua hilo neno.
who is absorbing the word. Is there anybody here?
Je, kuna mtu yeyote hapa?
He says, I am the only one.
Akasema mimi ndimi wa pekee.
But listen to this now.
Lakini sikiza hii sasa.
Isaiah saw the risk.
Isaiah aliona hatari.
But then when we go to find the risk,
Lakini basi tunapoenda kufuata hiyo hatari, ninashangazwa kwa sababu nilifikiri
I am shocked because I thought the risk of losing it,
hatari ya kuipoteza
I am going to, si atapita tu kwa mlango hapa.
si atapita tu kwa mlango, kwani ataingia na mlango gani?
Kwani ataingia na mlango gani? Wacha mimi niangalie tu mlango hili.
Wacha niangalie tu mlango mimi.
Kama kuna mtu atakuja chukua ili utukufu, the glory,
Kama kuna mtu anayekuja kuchukua utukufu huu, si atatoka tu huku nje.
si atatoka tu nje huko. Nani, angalieni milango kabisa, msimame hapo thabiti kabisa.
Na niangalieni milango, msimame hapo dhabiti kidete kabisa.
And I'm shocked.
Na ninashangazwa.
Then the Lord says that the enemy is inside the church.
Kisha Bwana anasema kwamba adui yuko ndani ya kanisa, kwa sababu wale wanawali wapumbavu ambao wamekuwa wakiabudu pamoja nanyi,
Because the foolish virgins who have been worshiping with you, now they come.
sasa wanakuja.
Verse 8.
Mstari wa 8.
Can you give us some of your oil?
Je, mnaweza kutupatia kiasi ya mafuta yenu?
Kumbe adui yako ndani.
Kumbe adui yuko ndani.
The enemy is inside.
Adui yuko ndani.
No, nobody heard me.
Hakuna mtu aliyenisikia.
This is big.
Hii ni kubwa.
When the Lord said in the Bible
Wakati Bwana alisema katika Biblia
that they come masquerading as the angel of light,
ya kwamba wanakuja wakijifanya kama malaika wa nuru, hakumaanisha
he did not mean I'm waiting for the devil to try, let him enter, tutakutana leo.
wacha na ngojea shetani aingie, wacha jaribu leo, tutakutana leo.
This is the door.
Si huu ndio mlango?
Where will he enter from?
Ataingilia wapi?
I will wait.
Nitangojea.
Be careful.
Makinikeni.
Masquerading as angel of light,
Akijifanya kama malaika wa nuru, kumaanisha wahubiri ambao watakuja kwako
meaning the preachers who would come to you saying, I am preaching the light.
wakisema nahubiri nuru,
And yet the gospel they preach
na ili hali injili wanayoihubiri
comes from Satan.
inatoka kwa shetani.
Why?
Kwa nini?
Because it lacks holiness.
Kwa sababu inakosa utakatifu.
If there is any gospel being preached
Ikiwa kuna injili yoyote ambayo inahubiriwa
that has come from Jehovah,
ambayo imetoka kwa Yehova, yeye ni mtakatifu na kanisa lazima liwe takatifu.
he is holy. And the church must be holy. If there is any gospel that came from Calvary,
Ikiwa kuna injili yoyote ambayo inatoka Kalvari, lazima iwe injili takatifu.
it must be a holy gospel. And so if you hear another gospel
Na ikiwa basi mtasikia injili nyingine
that is also appearing to come from Calvary,
ambayo pia inaonekana kana kwamba inatoka Kalvari,
but when you listen to it properly,
lakini unapoisikiliza kwa umakinifu
you don't pick anything holy.
hauchukui kitu chochote takatifu, basi unajua
Then you know what he meant by the risk of plunder.
kile alichomaanisha kwa hatari ya kuporwa.
The danger is inside here.
Hatari iko mle ndani,
It is the inside that will destroy the anointing.
ni ile iliyo ndani ambayo itaharibu upako.
Can I tell you how?
Je, naweza kuambia namna gani?
Let me say,
Wacha niseme,
I am in the ministry of repentance.
niko katika huduma ya toba.
We have come from Kisumu. The Lord healed many cripples, blind, deaf, mute, everything.
Tumetoka Kisumu, Bwana aliponya watu wengi, vipofu, viziwi na kila kitu.
And then,
Alafu
hata silaha ilirudishwa.
hata silaha zilirudishwa.
Look at this now.
Tazama hii sasa.
And then you fall into sin.
Alafu unaanguka kwenye dhambi.
So you are trying to mix.
Hivyo unajaribu kuchanganya.
The Bible says, if they have known the way of righteousness,
Biblia inasema ikiwa wameijua njia ya uhaki,
and then they have again turned their backs to the sacred command,
alafu tena wamegeukia migongo yao
to the sacred command,
kwa hiyo amri ambayo ni teule,
to the righteous word,
kwa maneno ya haki, Basi anasema
Then he says, to their loss,
kwa hasara yao
they are crucifying the Son of God all over again.
wanamsulubisha mwana wa Mungu tena.
So the enemy that is going to destroy the beautiful glory
Hivyo basi adui ambaye anaenda kuangamiza utukufu unaopendeza
that the Lord is showing captured on camera in the year 2013,
ambao Bwana anaonyesha ukiwa umepigwa picha kwa kamera mwaka wa 2013, huyo adui atoki nje, yuko papa hapa.
that enemy is not from out. He is right here. Now, this is so good for the pastors who have come from other churches.
Sasa hii ni nzuri sana kwa wachungaji ambao wametoka makanisa mengine,
Because now you begin to understand.
kwa sababu sasa unaanza kuelewa.
Wamekuwa wakicheka.
Wamekuwa wakicheka, wamekuwa wakicheka, lakini wacha wajichunge, kwa sababu huenda tutacheka mwishowe na kucheka vizuri.
They have been laughing. But let them be careful. Because we might laugh last. And laugh better. This is a warning to the church.
Hii ni onyo kwa kanisa.
I finish this thing.
Namaliza kitu hiki.
The foolish virgins come to take oil.
Wanawali wapumbavu wanakuja kuchukua mafuta.
Dr. Njoro,
Daktari Onjoro,
can you give me half of your anointing?
je, unaweza kunipatia nusu ya upako wako?
I want one day to prepare
Nataka siku moja niandae
a special offering for you
toleo ama sadaka spesheli kwako, kukuletea wewe katika siku spesheli
to bring to you on a special day that you will choose and tell me.
ambayo utachagua na kuniambia.
I want to prepare it very well
Nataka niandae vizuri sana na nije mbele zako
and come before you and kneel down before you. I will put on white clothes.
na nipige magoti mbele zako, nitavalia mavazi meupe.
And then I want you just to pour oil on me
Alafu nataka tu umwage mafuta juu yangu
and decree with your mouth
na utangaze kwa kinywa chako
that half of my anointing I give you.
kwamba nusu ya upako wangu ninakupatia.
That is what is happening there.
Hicho ndicho kinachotendeka hapo.
The foolish virgins are asking the wise virgins,
Wanawali wapumbavu wanawauliza wanawali wenye hekima,
give me a portion of your oil.
nipatie sehemu kiasi ya mafuta yako,
Give me a portion of your morning dew,
nipatie sehemu ya umande wako wa asubuhi,
that I may also prepare.
ya kwamba nami pia nijiandae.
And yet we know that preparedness cannot be shared.
Na ili hali tunajua kujitayarisha hakuwezi kushirikiana.
The anointing of the Lord for preparing.
Upako wa Bwana kwa ajili ya kujiandaa,
You cannot say, I cut a portion I give you, I remain with something for myself to prepare.
hauwezi kusema nakata kiasi fulani na kupatia alafu nabaki na kiasi ili nijiandae pia.
Ati fulani wa fulani
Ati fulani wa fulani
amesema yake imekosekana kidogo,
amesema yake imekosekana kidogo,
wacha nimchotee kidogo,
wacha nimchotee kidogo, sisi sote tujiandae.
sisi zote to prepare. If the wise virgins had made an error
Ikiwa mwanawali mwenye hekima alifanya kosa
by giving the oil, they would have missed heaven.
kwa kupeana mafuta, wangekosa mbinguni.
It has not yet happened.
Haijatendeka.
That is a prophecy.
Huo ni unabii.
He's saying, safeguard the anointing that has come to this church.
Anasema linda upako ambao umekuja kwa kanisa hili.
The danger is not at the door.
Hatari haimo mlangoni.
Don't stand at the door with swords
Usisimame mlangoni ukiwa na kisu kwamba atakuja kupitia hapa.
that atakuja kupitia hapa. The Lord is saying, the enemy is already in the body of Christ.
Bwana anasema adui tayari yuko katika mwili wa Kristo.
And if you start now
Na ikiwa utaanza sasa
fellowshipping with fallen pastors,
kushiriki na wachungaji ambao wameanguka,
birds of the like feathers,
ndege wenye mabawa sawia
they fellowship together,
wanashiriki pamoja, wanatembea pamoja na wanaruka pamoja na kukula pamoja na kuishi pamoja, na hatima yao ni pamoja.
they walk together, and flock together, and eat together, and live together, and their destiny is together. The book of Revelation chapter 6 verses 5 to 6, then I must Finish because it's 2 o'clock.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 6 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 6. Basi lazima nimalize kwa sababu ni saa 8 tu.
Revelation chapter 6,
Ufunuo sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 6.
verses 5 to 6. When the Lamb opened the third seal,
Alipoivunja ile lakiri ya tatu,
I heard the third living creature say, "Come."
nikamsikia yule kiumbe wa tatu mwenye uhai akisema, njoo.
I looked, and there before me was a black horse.
Nikatazama, na mbele yangu alikuwepo farasi mweusi.
Its rider was holding a pair of scales in his hand.
Yeye aliyempanda alikuwa na mizani mikononi mwake.
And he says,
Ndipo akasema,
then I heard what sounded like a voice among the four living creatures saying,
ndipo nikasikia kile kilichokuwa kama sauti katikati ya wale viumbe wane wenye uhai ikisema,
a quart of wheat for a day's wages
kipimo kimoja cha ngano kwa mshahara wa kibarua wa siku moja,
and 3 quarts of barley for a day's wages.
vipimo vitatu vya shairi kwa mshahara wa kibarua wa siku moja.
And do not damage the oil and the wine.
Lakini usiharibu mafuta ya zeituni wala divei.
Did somebody understand this?
Je, mtu alielewa hiki?
The danger of plunder.
Hatari ya kuporwa.
Now listen to this.
Sasa sikiza haya.
He's saying that even God the Father himself,
Anasema ya kwamba hata Mungu Baba mwenyewe, Mungu Baba mwenyewe
God the Father himself, when he was releasing the rider of the black horse,
wakati alikuwa anamwachilia mpanda farasi wa farasi mweusi,
the prophecy of the global economic crisis
unabii wa utata wa kiuchumi wa kiulimwengu yote
that I gave in Nakuru here,
ambayo niliitoa hapa Nakuru
at the Nakuru Girls High School grounds,
katika uwanja wa Nakuru Girls High School, wakati naliposema njaa ya kidunia,
when I said global famine, global meltdown,
njaa ya kidunia, kile ambacho mnaona sasa,
what you see now, having consumed Europe,
ambayo imeichukua Uropa yote,
is tearing Europe apart.
ambayo inaitenganisha Uropa, Ugiriki,
Greece, tearing the United States,
ikikatanisha majimbo ya moja Marekani, ikitenganisha dunia yote.
tearing the entire globe. When the Lord released that prophecy,
Wakati Bwana aliachilia huo unabii, munasikia
you hear the Lord telling the rider of the black horse,
Bwana akimwambia mpanda farasi wa farasi mweusi anayebeba mizani, ratili, na anamwambia
carrying a scale, ratili, and he tells him, go and make it difficult for them to get bread.
nenda ufanye ngumu kwao kupata mkate.
If you find those who have no bread,
Ikiwa utapata wale ambao hawana mkate, wafanye iwe ngumu zaidi, kumaanisha waangamize.
make it harder, meaning destroy them. But if you see the oil and wine,
Lakini ikiwa utaona divei na mafuta, ikiwa utaona umande wa asubuhi, anasema wahifadhi, walinde, usiguze, lakini walinde.
if you see the morning dew, he says, preserve it, protect it, don't touch it, but save them. Did you understand?
Je, ulielewa
The danger of plunder.
hatari ya kuporwa?
So when the Lord brings the anointing in Kisumu,
Hivyo basi wakati Bwana leta upako Kisumu,
the most historic glory of Jehovah,
utukufu wa kihistoria sana wa Yehova, kuna ujumbe ambao unajitokeza unaosema ni hazina.
there is a message that's coming through saying it is a treasure. The church has waited for too long.
Kanisa limengojea kwa muda mrefu,
And the church in the US is waiting until now.
na kanisa la Marekani linangojea hadi sasa.
The church in Europe is waiting for it until now.
Kanisa Uropa linaingojea hadi sasa.
Australia, Africa is waiting.
Australia, Afrika inangojea.
The islands are waiting.
Visiwa vinangojea.
So please, it is a treasure.
Kwa hivyo tafadhali, ni hazina, usiharibu, uilinde kutokana na kuporwa.
Don't destroy it. Protect it from plunder. Meaning there is a risk of attack.
Kumaanisha kuna hatari ya kuporwa katika siku hizi za mwisho.
In these last days, yes indeed, there is a high risk.
Ndiyo, kwa hakika kuna hatari kubwa.
Precious people,
Watu wa dhamani,
that is the story of the glory.
hiyo ndio hadithi ya utukufu.
That is what beholds the glory.
Hiyo ndiyo ambayo inahusiana na utukufu.
Let us rise up
Wacha tuinuke
and repeat this after me.
Na turudie hii nyuma yangu kwa nguvu sana, ya kutisha sana.
Kwa nguvu sana. Ya kutisha sana. Say, precious Jesus,
Sema, Yesu wa thamani,
on this day,
katika siku hii
I have resolved,
nimekusudia
nimeamua, that from today
ya kwamba tangia leo
into eternity,
kuingia kwa umilele
I surrender
najisalimisha
all my sins.
dhambi zangu zote,
I repent.
ninatubu.
Please forgive.
Tafadhali samehe.
Precious Jesus,
Yesu wa thamani,
establish your word
imarisha neno lako
in my heart
moyoni mwangu
and fill my heart
na ujaze moyo wangu
with the morning dew
na umande wa asubuhi,
that I may enter.
ili niweze kuingia.
Use me, Lord,
Nitumie Bwana
as a vessel
kama chombo
of the morning dew
cha umande wa asubuhi,
and bless my ministry
na ubariki huduma yangu
in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
Today,
Leo
right here,
papa hapa
I am born again. Hallelujah.
nimeokoka.
It's over. It's over.
Imekwisha, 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 imekwisha.
It's over. It's over. It is finished. It is finished. Let me pray.
Wacha niombe.
Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina kuu la Yesu,
establish your anointing in them
imarisha upako wako ndani mwao
and bless them with wisdom.
na uwabariki na hekima,
The wisdom of the wise church,
hekima ya kanisa lenye busara, hekima ya Mungu,
the wisdom of God, that they may see the kingdom of God
ya kwamba wapate kuona ufalme wa Mungu
in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
In this year 2013,
Katika mwaka huu wa 2013,
including the director of operations,
kuhusisha mkurugenzi wa operesheni,
the deputy PCIO,
Deputy PCIO,
all the senior police officers,
na hata maafisa wa polisi wa ngazi ya juu na maafisa wa serikali,
senior government officers, the commissioner of customs sitting here,
yule commissioner wa custom aliyeketi hapa, waalimu,
the teachers, the professors of universities,
wahariri wa vyuo vikuu,
the senior directors, the deputy director of medical services who is here,
naibu wakurugenzi wa huduma za afya na matibabu walioko hapa,
the senior assistant directors of medical services here,
Naibu wakurugenzi wa huduma za afya na matibabu hapa, wale ambao ni walimu wa chuo kikuu, wale ambao ni walimu wakuu, watu wenye biashara, mashemanzi, wajane, mayatima, kila mtu hapa, ninatangaza leo katika jina la Bwana ya kwamba kuna lango spesheli ambayo inafunguka maishani mwenu mwaka huu, mwaka wa 2013.
the headmasters, the principals, the business people, the ushers, the widows, the orphans, everybody here. I decree today, in the name of the Lord, that there is a special door open into your life this year, 2013. So be it in the name of the Lord.
Kwa hivyo iwe hivyo katika jina la Bwana.
Amen.
Amina.
Shalom.
Shalom, shalom, shalom.
Shalom. Shalom. Shalom Haverim.
Shalom Aberi, shalom Abraham, shalom Adonai, shalom Adoni.
Shalom Abraha. Shalom Adonai. Shalom Adoni. Amen.
Amina.